Headquarters hapa. Tuko na influencer Dotto Magari, moja kati ya watu wakubwa na wazito sana Dotto Magari, akiwa amevalia dhahabu za kutosha.
Onyesheni sana angalia mimi.
Inakuwaje Magari? Uko vizuri?
Mpambane maiki zenu bwana.
Uko salama lakini?
Mnasemaje leo? Oya, kaida yangu mimi si mtoto wa kwako. Oya, town kwako, sawa. Yaani nikikwambia kaa mbali kitamia.
Sasa kwanza niliona leo
Ya shamba yule mluguru nesi kabila yake mshamba yule tajiri. Anita ndio ndio kwa milioni ili mtoto yake. Kuja kukuta yule mshamba kamweka Mluguru. Kwa hiyo mimi niangalie kwa lako ndio mimi sina mpango na shamba kama wale. Yule tajiri mshamba yule alikuwa mshamba vile vile. Yule tajiri kwenye Kristo si Mluguru, watu wafupi wajui. Imevimba na kile kimekitia. Hela yake ujanja ujanja si analima yule mgaya. Wao Morogoro kwa analima ufuta. Kwa hiyo la ufuta atuletea dharau, si anatugombanisha mshamba. Kwanza mimi siongee naye yule mtu. Nashangaa tajiri ananiita. Nikamwambia tajiri, toka zako za kulima ufuta, usituletee matatizo hapo.
Ndio. Sasa na moja kati ya kitu ambacho nimeona wewe umekiandika kwenye caption yako ni kwamba wewe Mwijaku umesoma, lakini umekuja kwa mimi ambaye bado sijapita darasani unagombania na milioni.
Anagombania milioni na mimi sosoma. Nyie wasomi muangalie dunia inavyoenda mbio. Yule ana masters kapoteza muda, sio mzumbe wapi, kasoma na watu mpaka wengine sasa tuambiwe wako ngazi za juu. Leo ananikimbiza mimi milioni sosoma. Ndio mjue elimu haina mwisho, mjitahidi kusoma. Mimi yangu ni hilo tu. Lakini leo mmeaona ya kidunia. Alafu nakulaumu wewe mshamba tajiri ulioniita. Usinite tena siku nyingine. Kwanza nishakufuta namba yako, nishakublock mshamba mgaya wewe. Neno lako kulima ufuta Morogoro hiyo.
Sema neno kwanza kwenye tukio hili la Vunja Bei hapa, kukutanisha watu wengi kwa pamoja, kufurahi, kula nyama, kuangalia dabi ya Simba na Yanga.
Oya, ili tamasha tulilipanga siku nyingi kwa sababu tunazindua pabu yetu kubwa kabisa ile pale Vunja Bei Pub. Sawa. Kwa hiyo tumefanya kama vile tafrija ya kuwafurahisha wananchi wetu. Unajua Vunja Bei mfanya biashara mkubwa, ana watu wengi, sawa, ana noteki kubwa duniani. Kwa hiyo lazima akifanya vitu hivyo wanakuja watu muhimu. Kuna watu wengi hawajaalikwa, wamezuiliwa mlangoni. Hapa wako waheshimiwa ndani, kina Nikki Mbishi, sawa bwana, kwa wilaya, nani nani, viongozi mbalimbali wapo, Niki wa pili, sawa.
Pili, yeah.
Kwa hiyo watu wengi wapo, viongozi mbalimbali. Usifanye mchezo Nikki wa pili kuja hapa.
Sio swala dogo.
Mkuu wa wilaya yule. Sio swala dogo, ulinzi wa kutosha, serikali ipo hapa. Kwa hiyo watu muhimu wapo, viongozi ndani. Kwa hiyo ndio maana tukafanya kama vile kitu cha VIP fulani, waheshimiwa tu. Watu kajamba nani wote wamezuiliwa swali. Yaani hapa wamealikwa waheshimiwa tu. Ni wenyewe mmepata bahati waandishi wa habari kwa sababu ni watu wa serikali. Lazima muwepo sehemu kama hii, kwenye jambo kama hili. Kwa hiyo ni watu wote wamealikwa na waheshimiwa na wasanii basi. Wasanii mbalimbali. Hivyo hatujataka mambo mengi. Si unajua mjini hatutaki kumbless sana. Kila mtu na mtu wake.
Okay. Sawa. Na moja kati ya kitu ambacho jinsi ambavyo kwa matamasha ya wasanii kuperform katika uwanja wa Taifa, mashabiki wanasema wasanii wa Bongo bado hawajui kuperform vizuri. Wapi ndio influencer bwana?
Oya, nikwambia kitu.
Wapi?
Tatizo mashabiki wa Bongo mnashindwa kujua. Msanii ukishamlipa hawezi tena kufanya ile kazi ya moyo. Msanii mfanyishe kazi, akishamaliza ndio mlipe. Haya makampuni yanaanzisha matamasha wanamlipa mtu kabla hajaingia jukwaani. Kwa hiyo mtu akishachukua hela yake ndani ya siku mbili, kwa akija pale anaimba kwa kulinga, akishakupa sigara yake anaimba kama nyimbo mbili zozote. Hawezi kumfanya kitu yeye akashaigiziwa. Lakini wenzetu Ulaya ukishamaliza kazi ndio unaigiziwa hela. Kwa hiyo nyie matajiri msiwalaumu wasanii, tukulaumuni nyie matajiri kelele.
Moja vitu vingine ambavyo nakupenda Mwijaku na magari ni upendi upendi kujiapiza.
Upendi bana, tutagombana. Usilijali watu wajinga jinga kwa maisha yangu.
Upendi kujiapiza kama vile Mwijaku alichofanya leo, ameapiza na timu imefungwa. Vitu kama vile vizungumzaje?
Ndio mtu ule mjinga, yaani ndio mtu asomi kumezalailika. Mtu anaapa eti Simba ikifungwa anakupa mke wako. Na wewe mdogo wangu ni kamwe mambo unaweza. Mke wake niachie mimi. Wewe uwezi, wewe pole, niachie mimi. Mtu wa sigara bwege. Hilo jinga hilo zuzu. Eti Simba ikifunga kushinda nampa mtu mke wangu. Haya sasa. Haya. Na shemeji kajaa. Jibu langu, shemeji kajaa. Shemeji kajaa. Shemeji, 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 shemeji. Ulisema Simba ikishinda tunafanya Simba ikifungwa unamtoa mke wako. Ninaye mimi mke wako. Alikamwe Hela hizi hapa milioni 5, kwambia niachie mimi. Shemeji kajaa. Shemeji kajaa. Una akili wewe Mwijaku, unaongea vitu, unaongea pumba. Wazungu wanakwambia unaongea hopeless. Na elimu yako ya Mzumbe, una masters, unawadhalilisha wasomi. Una akili, unawapa vitu vya kijinga kwenye maisha. Eti Simba sijui nikatoa mke wangu, mtoe mke wako watu wanaye. Na kweli kuvaa masuala ndio watakupiga wewe, watu watakudunda wewe. Mpaka wewe. Usiongeage ujinga kwa kupata contact shamba wewe.
Tuambie hapo bei pale ya kusafirisha ile unataka kwenda nchi gani?
Kwa ajili yangu leo ndio naenda kumtangazia maduka yangu. Kwa hiyo namu safaria kwenda zangu nchi nyingi kama tatu na kwenda kutembea. Mtaziona kesho kutwa. Unajua maisha ya dunia hii, maisha hana mwenyewe. Usimdharau mtu duniani.
Sawa sawa.